Hili swali mbona kama la kimtego? Maana nilishawahi kumtongoza huyu. Natakiwa niwe makini. Huenda ameniletea jibu langu.
Chiko, nifanye nini rafiki yako ajue kuwa nampenda? Kwa nini ananiadhibu kiasi hiki?
Waseme, ulikuja nyumbani na ukaongea vitu vingi sana na kuonyesha kuwa uko upande wangu.
Chiko, huo ni unafiki. Itakuwa amekula njama na Waseme. Nimeshashtuka. Na amwe na chana mkeka. Leo subiri niandae chakula hapa tuondoke mtaani.
Chiko basi, sahau kama ushakuwa na mpenzi anaitwa Tabibu kwenye maisha yako, sawa?
Sasa Tabibu, mimi uongo wangu uko wapi? Mbona unataka kunihukumu bure? Hutakiwi kumwamini Clara.
Sasa huyu mimi ngoja nimuonyeshe kwa sababu hii sio kawaida nzuri. Sawa?
Unamtisha nani? Kama wewe ulijikuta mjanja zaidi kisa unatoka daa hapa umenoa. Na halafu hapa kijijini siku hizi watu hatujalala. Upo. Kama ulitegemea utatukuta mang'ombe, baba umenoa.
Wanaona hapa pamekushinda. Aingia klini, unamwacha mtoto, unakusanya wenzao na kwenda kupigana na mtu.
Karibu.
Maisha haya, haya, maisha haya, haya.
Karibu.
Mana malipo yote hapa duniani.
Zule, mimi nimekubali ombi lako bila kujali dhamira yako kwangu. Pengine nipo kwa ajili ya kuwafurahisha wengine ambao hawawezi hata maumivu yangu.
Usiseme hivyo Kicheko. Mimi sina lengo la kukuumiza. Nakupenda sana. Maadamu umekubali, utajua tu kama nilikuwa na nia mbaya na wewe.
Sawa.
Hivi ulisikia wapi kuona mapenzi yanalazimishwa, kidonda bila dawa kupona, maumivu utayazidisha, kutwa mi mnyonge na sonona, aweno unasababisha da, yani kama nakuona na wewe anayekuridhisha. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe.
Pole sana, nimesikia yote aliyokuambia mumeo. Walipofikia amezidi. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Nikushauri kitu mdogo wangu, nenda ustawi wa jamii ukasema umetelekezwa na mtoto mdogo, kule watajua jinsi ya kukusaidia.
Dada, mimi naona tu bora nirudi nyumbani, maana hata nikienda huko kweli na sheria ngumu, sijui hata itakuwaje, na mimi sitaki ubaya na yeye. Acha tu dada, Mungu mwenyewe atajua.
Kama umeanza kwenda nyumbani, ni bora tu uende nyumbani, usije ukachukua maamuzi mabaya.
Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Wanasemaga riziki mafungu saba, mi mbona sipati au ndo kukukosa, azeli fungu la ngapi?
Hata mfuko wa kuhifadhi haba na haba, mimi nautolea wapi? Maana nishafosi sana, bado nambulia makapi. Ila penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe.
Tabibu, vipi, mbona uko hivi? Una shida gani?
Kibonge, wewe acha tu, ila siko sawa.
Tatizo nini? Unaumwa?
Wala hata siumwi, ila kuna kitu kinavuruga akili yangu.
Kama nini labda? Niambie, mimi nitakupa ushirikiano kama ilivyokuwa mwanzo.
Shabani nilimpenda sana na nilimwamini mno, ila alichokuja kunifanyia wala hata siamini.
Do, kumbe alikuwa na mahusiano na Shabani. Hata ile siku itakuwa alikuwa anampeleleza. Du, hapo patamu sana. Pole sana tabibu. Unajua katika kipindi hiki cha masomo ulikuwa unahitaji upate mahusiano salama ambayo asingekupa stress. Mimi nilikuomba hiyo nafasi, lakini ukaninyima. Laiti kama ungenipa ile nafasi, sidhani kama leo ungekuwa katika hali hiyo. So tafakari kisha chukua hatua. Mimi naomba nikuache.
Penzi yo, penzi yo, penzi kitovu cha uzembe. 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 Wanasema riziki mafungu saba, mimi mbona sipati? Au ndo kukukosa, azeli fungu la ngapi? Hata mfuko wa kuhifadhi haba na haba, mimi nautolea wapi? Maana nishafosi sana, bado nambulia makapi. Ila penzi yo, penzi yo, penzi
Hapo mwanangu mimi noma bwana, wewe analeta noma, sio kweli bwana.
Oa jomba, vipi niachie? Mbona itadharau vipi?
Sasa vipi wewe unaingia kwenye anga zangu mimi unanijua?
Wewe ajishikilie mdogo.
Washebi, achana naye huyu anazingua bwana, analeta usela.
Oa wewe dogo vipi? Mbona itausela vipi?
Tuondoke babu, hamna, huyu anaingia kwenye anga zangu bwana.
Achana naye mwanangu. Wewe unajikuta mjanja unaruka sarakasi huku unakunya, ushajinyea mshamba wewe.
cha uzembe. Vishawishi na kusalitiana kwenye maisha vinachochea, ukiongozwa na akili za ujana, kwenye maisha ndo utapotea, utawishi dunia ingesimama.
Karibu Zulea.
Asante.
Karibu aswa.
Nishakaribia.
Kiti chapo ukae.
Naona uko na usafi.
Yeye anafuafua vinguo vyangu hapa.
Nikuita nikufulie.
Hapana, vinguo vyenyewe vichache, viatu nitafua mwenyewe wala vinishindi.
Jamani, ufue mwenyewe wakati mimi nipo. Hayo ni majukumu yangu kwako. Pale, sawa.
Sawa, lakini sio vizuri kumfundisha mgeni.
Na nikitoka hapa tunaenda kwa dada ambaye ni wifi yangu na chakula cha jioni tunaenda kula kwetu.
Asante kwa upendo wako. Ubarikiwe sana.
Amina.
Kicheko.
Ah, Chiko. Karibu.
Ah, naona mambo sio mabaya.
Kama kawaida.
Au vipi?
Yes.
Shemeji. Umesalimika lakini?
Aswe shemeji yangu, karibu.
Hapa mimi sikaribi, nitaharibu kweli jamani. Naomba niwaache. Bwana Kicheko.
Ah, jamani.
Naona jina lako limemaanisha leo.
Ah, Chiko anazingua bwana.
Shemeji naye.
Kwa hizi raha za mapenzi, kuna kipindi najiuliza hivi nilichelewa wapi mimi. Ilitumika pia kama njia ya kunidhalilisha mimi kwa madhaifu yangu, Heshima maishani mwangu. Wewe Zulea umenipa heshima maishani mwangu. Zulea, wewe ni shujaa wangu. Zulea, shujaa wa maisha yangu.
Jamani,
Habari zenu?
Hivi nilichokiona ni uhalisia au macho yangu?
Babu wewe ndo picha kamili, wala sio tulela.
Tena nakudhalilisha sana shoga yako. Yaani ameishiwa kiasi hichi mpaka nafikia hatua anazoazoa tu mizoga iliyoshindikana.
Kumbe kumtetea kote kule baba yule alikuwa anamtaka. Maana kiroho kisimpwite hivyo.
Habari ndio hiyo, yule ndio shemeji yako. Upo.
Maisha haya, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Haya jamani, mimi naomba niwaache. Nataka nikampikie mume wangu maana ana njaa sana.
Haya, karibu tena.
Baki salama.
Haya shoga yangu.
Una lako jambo sio bure.
Aka. Sina hata jambo.
Haya, kwa elimu.
Haya, wasalimie.
Haya sawa.
Huyu naye kusema ya wenzake tu. Yeye mbona kasababisha mdada wa watu kaachika.
Nataka kuniambia kwa Zarina kaondoka.
Kaondoka maskini ya Mungu na kile kitoto.
Jamani, nyewe wanaume hawa wakatili sana.
Karibuni wageni.
Asante.
Asante dada.
Karibuni kabisa. Karibuni wageni.
Asante. Pale kwa Mama John mbona pana ukimya sana? Wako wapi leo?
Mama Joy hayupo, kiufupi kaachika.
Mbona Mama Joy sio mtu asikenda mbaya? Shida nini?
Ni kweli kabisa usemacho. Mama John hakuwa na shida yoyote. Ni vile tu Shantu ameamua kumwacha ili aenjoy penzi lake na Ashfaina.
No, inasikitisha kweli.
Ndio hivyo.
Sawa. Leo nimekuletea ugeni. Maana alikuwa ananichosha kuhusu wifi yako. Ndio hapa nimekuja naye.
Wifi, mbona unalia?
Wifi, siamini kama kakaangu anaenda kusikilika. Kama unampenda naomba mpende kweli.
Usijali wifi, nimejizatiti kwa naye. Haijalishi wanasema nini kuhusu yeye. Nampenda, nitamjali na kumheshimu kama mume.
Haya. Tashukuru sana ikiwa hivyo. Mimi nakutegemea.
Unaonaje kama tunaiacha hivi yani?
Mimi naona kama sijaielewa hivi. Kwa sababu bado mistari yake kila nikijaribu kuitafuta hivi inakauka.
Sasa mwanangu, kama marekebisho hapa tunafanya wapi yani kwa mfano? Sasa mimi naona kama beat liko fresh unajua.
Ni labda aina ya mziki yenyewe hiyo beat ilivyo sound hivyo sijaikubali wala nini. Ni bora hata tubadilishe tu yani.
Badilisha mfumo. Shemeji yangu alikuwa anapiga, sio nilikuwa na shida gani?
Ila nikienda kuifanyia mazoezi unaona kama italeta kitu hivi.
Hii na kitu biti. Yaani sema sasa unachokifanya, wewe unaona kama mimi nimekurupuka kutengeneza hii beat. Lakini mimi sijakurupuka. Mimi napenda sana kufanya kitu ambacho kina muonekano.
Baridi mimi nitaenda kufanyia kazi. Ikikaa fresh nini nitarudi. Au si?
Ya, kwa sababu hata kama hii beat ukiangalia kwa uhakika, hii beat ina muonekano sana. Ila sasa kwa kuisikia hivi kwa haraka haraka awe Niambie. Fresh, uko poa? Mzima, sijui za wewe. Oh, chakula. Da, sawa. Kuna mtu nitamtuma hapo afuate chakula hicho, manake nina njaa kweli. Okay, my love you. Asante. Sasa mwanangu, inatakiwa ufike kwa shemeji yako pale. Amepiga simu na chakula. Sasa hapa mtu haraka haraka kumtuma hivi itakuwa uongo. Kwa mwanangu nifikie pale alafu kalete mazingira tufinye au?
Ah, kati huko.
Kachukue chakula mwanangu tufinye.
Baridi limeisha hilo.
Hamna noma, hamna noma.
Chapu kama umeme.
Hamna noma. Kama kuna cha kubadilisha mimi utanikuta nimebadilisha afu kila kitu kitakuwa kiko fresh.
Haina noma. Uhakika.
Hamna noma jamaa.
Mimi naingia.
Poa. Ngoja nisikilize mazingira hapa, kama itakuwa fresh nini itakuwa tunaminya.
Poa.
Ila kama itakuwa nabadilisha baridi tu.
Poa.
Hapo poa.
Kibonge, mambo?
Fresh tu niambie.
Safi, tunaenda wapi?
Naenda hapo kati mara moja, kuna kitu nafuata.
Nikuulize kitu?
Ya, niulize tu, haina shida.
Ulinitamkia kuwa unanihitaji. Hivi unanipenda kweli?
Ya, ni kweli nimemaanisha. Unajua mimi nina upendo wa kweli. Sasa sijajua kwa upande wako unanichukuliaje mpaka unashindwa kuniamini.
Nishaanza kukuamini Kibonge, ila niahidi kama hutaniumiza.
Ah, usijali. Nitailinda na kuitunza furaha yako siku zote kwa sababu nakupenda sana. Ndo nishafika hapa, sema naingia hapo chapu tu. Ah, poa poa. Tabibu, kuna kitu nawaisha mara moja. Kwa tutaongea baadaye.
Haya, sawa.
Ah, poa.
Umechelewa sana kutoka bafuni?
Hapana. Hapa hajachelewa sana.
Hivi Kicheko, unaweza kuniambia chanzo cha tatizo lako?
Ndio. Tatizo langu limetokana na masturbation.
Pole sana, lakini kama unaendelea nayo kwa sasa, achana nayo, sawa?
Ah, sawa. Naomba niende zangu.
Unamaanisha uende wapi?
Nataka niende kwangu.
Hivi Kicheko, kunitambua kama nani kwako? Ina maana hapa sio kwako eh?
Simaanishi hivyo.
Basi naomba tulale wote hapa please.
Sawa.
Nenda kaoge, nakusubiri.
Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Yamefanya nini? Maisha haya, maisha haya, maisha haya yamekuwaje? Maisha haya, maisha haya, maisha haya, sipati majibu mimi. Maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Funguo ziweke hapo. Chukua taulo nifute maji.
Kicheko. Nini shida rafiki yangu? Hmm? Umepatwa na nini? Au Zulea atakuwa amenichiti?